Oya, ati Hazar amesingiziwa ubaya au ndio asili yake ya nyoka? Mkono wa chuma umemkuta na leo kijiweni panafukuta upepo wa dhoruba. Mambo vipi mdau wa G Hamasa? Kama kawa, mzee wa ubuyu na dondoo za moto kapandisha mzuka kijiweni. Leo mwanangu, ile fainali ya kibabe kule ya Lova imejibu na mambo yamekuwa ni moto kuliko pasi ya mkaa. Kaa mkao wa kula upokee dondoo kamili. Pale msituni kulipokucha, Yusuf alikuwa anasonga mbele kwa pupa kinoma, akitaka kumwokoa mdogo wake Melis. Devran akamvuta akamwambia, "Oya, unaenda wapi peke yako mwanangu? Tulia." Yusuf akashtuka, kumbe Devran na shemeji yake hawakumwacha nyuma. Devran akapiga mafumbo yanayomaanisha umoja, kufa na kuzikana. Ghafla wakaona moshi unafuka kwa mbali. Nyumba ya siri ndo hiyo. Yusuf akataka kukurupuka kuingia ndani kama kichaa, lakini Devran akamwahi. "Oya Zuzu, tulia. Ule mbwa Hazar anaweza kuwa ameweka mtego. Mimi nitaingia upande wa kushoto, wewe pitia kulia." Wakati huo huo, akina Zeliha na Azize wakaambiwa wainame wasionekane. Yusuf akaanza kufoka kwa nje. "Hazar, toka nje wewe mwanaharamu!" Lakini kimya. Walipoingia ndani kwa siri wakakuta Hazar ameshasepa zake kitambo baada ya kushtuka kuwa amesalitiwa na Bade. Lakini oya, macho yao yakamkuta Melis amelala chini, amepoteza fahamu. Yusuf akapiga yowe, "Melis, Melis mdogo wangu, fumbua macho, nimefika." Melis akaanza kuzinduka kwa unyonge. "Kaka, kaka niko sawa, ule mshenzi amekimbia." Lakini furaha ikakatika ghafla. Azizi akauliza, "Melis, mguu wako una nini?" Melis akajibu kwa maumivu, "Kaka, niligongwa na mdudu mwenye sumu msituni." Yusuf akapaniki kinoma, ati nge wa aina gani? Wakitoka tu nje ya kile kibanda wakiwa na Melis, ghafla wakasikia mshindo wa gari linakuja kwa kasi. Yusuf akainua chuma yake akitaka kupiga risasi. Kumbe ndugu zao wengine akina Fidan na timu yake wamewafuata nyuma baada ya simu kukata charge. Devran akawafokea, "Oya, ninyi mna akili kweli? Mnataka kupigwa risasi ya bahati mbaya? Mnafuata nini huku bila taarifa?" Fidan akajitetea, "Tulishindwa kuwapata hewani, tukajua mmeuliwa, tumekuja kusaidia." Yusuf akacheka kwa dharau, lakini akasema, "Yote heri mwanangu, maana gari letu lilikufa mota na sasa hivi tunahitaji usafiri wa fasta kumwokoa Melis." Wakati Melis anakimbizwa hospitali, timu nyingine ikabaki kule nyuma kusaka mafaili na siri zilizofichwa kwenye kile kiota cha Hazar. Mambo ni moto, usibanduke.
Mambo yaliwashangaza pale kijana aliporudi kutoka msituni akiwa anachechemea. Nikla akapaniki kinoma akijua labda mguu umevunjika, lakini wapi? Kumbe aligongwa na nge porini wakati anatoroka. Yusuf akawatuliza akasema walipitia hospitali akapigwa sindano, kesho tu atakuwa fiti. Hapa sasa ndio ubuyu unaponoga mwanangu. Familia ya Alaz wakawaka wakisema ile ndoa ilikuwa makosa makubwa na kesho asubuhi Melis lazima aombe talaka, divorce faster. Lakini Nekla akaanza kuvuta breki. Kwa nini? Akakumbuka mkewe Hazar ni mtu wa familia ya Alaz Soisalan, yani wazito wenye mapesa ya kufa mtu. Nekla akatomboa siri kuwa Melis ana madeni makubwa ya benki na nyumba yao ya familia ipo rehani. Akasema, hapana mwanangu, huyu mme lazima alipe kwanza madeni yetu, ndiyo mambo ya talaka yafuate. Melis akamjibu mama yake kwa dharau na dhihaka. Kwani mama hukujua nilikuwa na madeni? Ah, nilisahau. Nilikuwa bizi kutekwa na kuwekewa chuma cha moto kichwani. Ha, hii familia ni vituko. Ghafla, mama Pavina akatia timu akiwa na karatasi za talaka mkononi. Akasema familia ya Alaz ina mtoto mmoja tu wa kiume sasa hivi, kwa hiyo Hazar wamemtema na Melis lazima asaini yaishe. Pavina akaanza kuwatukana akina Melis kuwa ni walafi wa hela na kama Melis ana heshima arudishe ile mahari waliotoa. Hapo ndipo Melis na Nekla walipomlikua Pavin. Oya mama, umesahau zamani mlivyokuwa mnakata sarakasi na kupiga magoti mlangoni kwetu mkiwa mmeshika maua na chokoleti mkitubembeleza tuwaozeshe binti yetu. Leo hii mnaleta dharau. Wakati kila mtu akijua Melis atasaini yaishe ili akimbie lile balaa, mtoto wa kike akasimamisha shingo na kuangusha bumu lililozima mazungumzo yote ukumbuni. Melis akasema hivi, Mimi si saini talaka yoyote. Mimi sasa hivi ni Alaz pia na nina haki zangu zote kisheria. Mwanangu, Melis amekataa kuonewa na Pavin, kaamua kushikilia jina la Alaz na kudai chake kwenye lile duka la utajiri wa familia. Hapa sasa ndio tajua kuwa ujana una siri nyingi, lakini hela ina majibu yote. Mambo yaliendelea kwa Hazar kupandisha presha msituni baada ya kugundua kuwa mpenzi wake Bade amemgeuka. Alikuwa anashusha pumzi kwa kasi ya hatari huku akiongea peke yake kwa hasira kinoma. Demek, umenisaliti na kuniuza kwa Azar. Ati umefanya kazi na Devran, ha? Mkapanga kutumia simu yangu kujua nilipo ili mnipige risasi na chuma changu mwenyewe? Yaani safi sana. Mwanangu Hazar hapa akajua live kuwa hana upande tena, kila mtu mtaani amekuwa adui yake, kasoro mtu mmoja tu. Ili kuwachenga kina Devran wasijue alipo, Hazar akatupa simu yake kule msituni na kusema, haya, nitafuteni sasa hivi huko Yalova uone kama mtanipata. Azad, wewe ni mwana wa haramu. Akazuka mtaani kama mtubaki kabisa, akaenda kwa muuza duka mmoja mzee mtaani, akajifanya mnyonge. Mambo ni hivi, simu yangu imekata chaji kinoma, naomba
Niazime yako nifanye mambo mara moja. Yule mzee wa watu kwa wema wake akasema, bila shaka mwanangu, chukua tumia. Hazar akapiga simu ya siri. Noma sana mwanangu. Simu ilipoita upande wa pili, akapokea mama yake mzazi, Mama Pavin. Hazar akajishusha kwa sauti ya kilio na unyonge. Mama, najua huwezi kunisamehe na hutasahau ubaya niliofanya, lakini nakuomba kwa jina la Mungu nisikilize kwa mara ya mwisho. Lakini Mama Pavin akawa na moyo wa chuma, akamwambia, mimi sikutaki tena. Baada ya mateso yote uliotupa, nenda katoe hesabu yako kwa Mungu na sio kwangu. Hapo ndipo Hazar alipolipuka kwa machozi na kuanza kumlaumu mama yake. Kwani mimi nilitaka kuwa hivi? Ninyi mlienda kunitupa kwenye mikono ya yule mjinga. Miaka 20 hamkunitafuta wala kuniuliza. Leo hii mkitayarisha kifungua kinywa cha siku 2, mnadhani nitabadilika ghafla? Mama yake akamuuliza kwa kifupi, sasa unataka nini? Hazar akaanza kulia kama mtoto mdogo. Mama nisaidie, mimi sitaki kufa mama. Zamani ulishawahi kuninusuru mara moja, na kuomba nisaidie na safari hii pia. Tukutane kwa mara ya mwisho. Nitakutumia anwani ya lile eneo, nitakusubiri huko usiku wa manane. Mama, usiniache peke yangu safari hii, usiruhusu nipotee tena. Akamaliza kuongea, mwenzake aliyekuwa naye akamuuliza, ni Hazar nini? Anataka nini? Pavin akadanganya akasema, hapana, hataki kitu, amepiga tu kuaga anasepa. Lakini moyoni mwake Hazar akajisemea, mama, wewe ndo wokovu wangu wa mwisho sasa hivi. Ha, huyu jamaa ana akili nyingi kuliko mchanga wa ufukweni.
Mwanangu, dondoo ya leo inatupa darsa kubwa sana maishani. Adui akikutupa kwenye moto, usilie, geuza ule moto uwe jiko la kupikia chakula chako. Melisi ametekwa, amepitia maumivu, lakini badala ya kurudi nyumbani akilia kama mnyonge, kaamua kutumia kadi ile ile ya ndoa kuwanyoosha waliotaka kumharibia maisha. Maisha wakati mwingine yanataka ujasiri wa kusimama katikati ya dhoruba na kudai kilicho chako bila uoga. Oya mdau wa G Hamasa, unadhani Mama Pervin atakwenda kukutana na Hazar usiku na kumuokoa tena, au atakwenda na askari polisi ili amtie mbaroni mwanaye? Unadhani Melisi amefanya maamuzi sahihi kugomea talaka ili ale utajiri wa Alaz, au anajitumbukiza kwenye mtego mwingine hatari wa Hazar na Pervin? Dondosha mawazo yako kwenye comment hapa chini. Kama unakubali ujasiri wa Yusuf na Devran kumwokoa mnyonge, gonga like na usisahau kusubscribe hapa G Hamasa, maana ubuyu ndiyo kwanza tunaelekea tamati. Comment next, tuwahi mbele ya muda. G Hamasa, sisi hatulali, tunakesha na ubuyu wa mjini. Tukutane dondoo ijayo.